Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nilikufa Nikafufuka. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati huko upande wa pili tukishuhudia vile ambavyo Vicky akiwa katika mateso makali na huku akiwa anatakiwa kukatwa ulimi ili kusudi afanane na misukule wenzake, na bahati nzuri ikiwa kwake mara baada ya kumwomba Mungu na kufanikiwa kuchoropoka kutoka kwenye kukatwa ulimi. Huku upande wa pili bwana Martin Chalamila yeye mara baada ya mwezi mmoja na nusu wa kifo cha mpenzi wake Vicky, sasa hata zile sauti alikuwa hazisikii tena, na alikuwa ameshaanza kuzama katika mapenzi na mrembo Rahima Abdul ambaye alikuwa ni mfanyakazi mpya katika ofisi yake ambayo alikuwa anafanyia kazi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Uzuri wa Rahima uliochanganyikana na asili ya Kiarabu ulimfanya Martin kila wakati apagawe. Kusema kweli kabisa, alikuwa anahisi kwamba alikuwa amenasa kwenye tundu bovu. Siku moja aliamua kumchukua Rahima mpaka Bagamoyo, ambako huko alipanga mweleze vile ambavyo alikuwa anajisikia katika moyo wake. Hakutaka kabisa kukaa na kitu hicho katika moyo wake. Walivyofika mlingotini walikunja kulia na kuacha barabara ya lami, ambapo baadaye waliona kibao kilikuwa kimeandikwa Horizon. Alikuwa ameshawahi kuiona sehemu hii katika mitandao. Kwa sasa alizidi kuendesha gari mpaka walifika, na lilikuwa ni eneo zuri ambalo lilikuwa limetulia. Miti ya minazi ilikuwa imepandwa vizuri kabisa na upepo mwanana wa bahari ulikuwa unavuma vizuri. Watu walikuwa ni wachache na wengi wao walikuwa wamekaa wawili wawili, na bila shaka kila mtu alikuwa na mpenzi wake. Twende tukakae pale, Martini alikuwa anazungumza vile. Rahima hakuwa na neno lolote. Ni kweli kabisa aliongoza na kukaa pembeni kabisa. Wakaagiza juisi na makange ya kuku. Chakula kilitengwa mezani, walikula na kushiba, na bwana Martini akaanza kuzungumza, japo alianzia mbali kidogo. Hivi kama shemeji akija akanikuta hapa hatokasirika kweli? Martini alianza kuchombeza kama hivyo. Sipendi sana kuzungumzia mambo kama hayo Martini. Kwa sababu gani upendi? Kwa sababu siamini katika mapenzi. Unataka kuniambia kwamba hauna kabisa boyfriend Rahima? Kusema ukweli kabisa Martini, ni story ndefu kidogo. Rahima alikuwa anatoa jibu hilo kwa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa anatazama pembeni. Kuna kitu ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa amekumbuka. Vipi lakini Rahima, uko sawa? Kiasi chake Martini. Alikuwa anajibu vile Rahima. Martini Chalamila alikuwa anajua vizuri kabisa kucheza na wanawake. Akabadilisha mada na kuchange gia hewani. Kwa sasa kwa hapa Dar es Salaam unaishi na nani? Naishi mwenyewe tu. Hauogopi? Niogope kitu gani sasa? Hauogopi kulala mwenyewe pengine? Alikuwa anauliza vile swali Martini. Hapo sasa mrembo Rahima alitabasamu na kisha kunyonya mrija wa juisi, akatazama saa yake ya mkononi na kisha kujibu. Muda unakimbia sana Martini. Tunaondoka sasa hivi, usijali. Leo usipike. Nitakununulia dina pia. Usijali Martini, nitapika tu. Please Rahima. Nakuomba usipike sawa. Alikuwa anazidi kuzungumza vile bwana Martini kwa ushawishi mkubwa ambao Martini alikuwa nao. Ni kweli kabisa alifanikiwa kununua chakula kikafungwa vizuri kabisa, na kisha walianza safari ya kurejea. Martini alisikitika mno kwa sababu hakueleza hisia zake kama ambavyo alikuwa amepanga, ingawa hakujilaumu sana kwa sababu aliamini kabisa kwamba Rahima angeonana naye siku inayofuata tu. Walirejea salama kabisa Dar es Salaam na usiku walitakia na usiku mwema. Rahima alijihisi kwamba alikuwa ni mwanamke wa pekee sana kwa jinsi vile ambavyo Martini alikuwa amemjali siku hiyo, ilifanya ajisikie kuwa huru. Na kwa namna vile ambavyo Martini alikuwa amemzoesha, haikuwa inapita hata dakika 20 bila kuingia ofisini kwake bwana Martini, na huko wangezungumza na kucheka vizuri. Moyo wake Rahima taratibu ukaanza kumpenda bwana Martini, ingawa hakutaka kumweleza wazi.
Alikuwa anaamini kwamba ni ghafla. Siku hiyo alikuwa amepanga kuingia ofisini kwake Bwana Martin ili kusudi afunguke namna vile ambavyo alikuwa anajihisi katika moyo wake. Ni wazi kabisa kwamba Rahima alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia. Martin siku hii alikuwa na kazi nyingi sana ofisini kwake. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa mchana. Mlango wake wa ofisi uligongwa mara moja na kisha mwanamke mnene kiasi alikuwa anaingia. Alikuwa na tumbo kubwa la mimba. Moyo wake Bwana Martin ulipiga kwa nguvu kweli kweli. Akajaribu sana kuichambua hiyo sura ni wapi ambapo alishawahi kuiona, na alivyokumbuka akatulia tu na kumtizama vizuri huyo mwanamke. Martini. Mwanamke huyo aliita vile huku alikuwa anamtazama Martini kwa macho makali. Nani amekuonyesha hapa ofisini kwangu? Ni watu wanaonipenda Martini. Nimekuja tu kukueleza kwamba natarajia kujifungua mtoto mara baada ya wiki mbili. Hii mimba ni yako Martini, na simu zangu hupokei kabisa. Alikuwa anazungumza pale huyu mwanamke. Moyo wake Bwana Martini ulipiga kwa nguvu mno, kwa sababu aliyesimama hapa mbele yake na aliyekuwa anazungumza hayo maneno alikuwa ni Monica. Na akiwa katikati ya tuhuma hizo na huku Monica ameshikilia kiuno, Rahima alikuwa anaingia ndani ya ofisi yake. Kusema kweli kabisa, hilo lilikuwa ni jambo lililomfanya apagawe na kupata kiwewe cha ghafla. Tukielekea upande wa pili huko Arusha, Tanzania, mawazo ya Bwana Venansi ambaye ni kaka yake na Vicky yalikataa kabisa kuamini kwamba eti dada yake alikuwa amekufa kifo cha kawaida. Kila siku alikuwa anawaza tu bila kupata majibu. Taswira ya mama yake ilikuwa inampita kichwani mwake, akawa kama anatazama sinema ya kusisimua hivi. Ni kweli kabisa alikuwa anavuta bangi Bwana Venansi kila siku, lakini sasa haikumuingia kabisa akilini hata kidogo kuamini kwamba eti vifo hivyo vilikuwa ni vifo vya kawaida tu. Siku hiyo akiwa nyumbani kwake mara baada ya mwezi kupita tangu mama yake na dada yake wafariki, akaamua kukodi bodaboda mpaka kwenye moja kati ya ofisi za mafuta za Phil Oil. Lilikuwa ni jengo kubwa sana la ghorofa mbili. Kila mtu ambaye alimuona Venansi alikuwa anamshangaa. Hata hivyo, Bwana Venansi aliingia kwa kujiamini na kunyosha mpaka mapokezi. Nilikuwa nahitaji kuonana na mheshimiwa. Venansi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya utulivu kabisa, ingawa harufu ya bangi ilisambaa katika eneo zima, lakini hakujali kabisa. Mrembo aliyekuwa mapokezi akamtizama kuanzia juu mpaka chini, akatafakari kidogo, na ni wazi kabisa kwamba hadhi yake na mtu ambaye alikuwa anahitaji kumuona vilikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa kwa asilimia zote 102. Mashaurizi ya mwanamke huyo yalimfanya Venansi arudie swali, lakini sasa kabla hajajibiwa, simu ya mezani ikaanza kuita pale pale. Abe bosi, mruhusu apite. Upande wa pili wa simu walizungumza vile. Pembeni juu ya ukuta kulikuwa na CCTV kamera, kumaanisha kwamba bosi huko ndani alikuwa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, na mgeni yoyote ambaye alikuwa anaingia hapa mapokezi bosi alikuwa anamuona pia. Venansi ni kweli kabisa akaruhusiwa kuingia, na huku alikuwa anaelekezwa. Mawazo ya Bwana Venansi yalikuwa mbali sana muda huu. Alikuwa anatetemeka kwa hasira ambazo alikuwa nazo. Akatembea kwa hatua kadhaa na kukunja kushoto ambapo kulikuwa na mlango mkubwa. Akasukuma mlango na kisha kuingia ndani. Baridi ya ofisi hiyo ilikuwa ni kali sana. Nyuma ya meza kubwa katika ofisi hiyo alikuwa amekaa Bwana Philbert Makala. Macho yao yalipokutana, Venansi akatembea taratibu bila kuzungumza kitu. Alikaa kwenye moja kati ya viti vya wageni, na hiyo ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa Venansi kufika ndani ya ofisi hii. Mapigo yake ya moyo Bwana Philbert Makala yalikuwa yanapiga kwa nguvu, ingawa sasa alivuta drawer yake ya ndani kwenye meza na kulikuwa na bastora tayari ameikoki ili kusudi kujihami, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa Venansi, na kitendo cha kufika hapa ofisini kwake kilimfanya aweke bastora yake karibu. Dada yangu yuko wapi? Venansi hatimaye akauliza swali hilo. Dada yako? Swali langu umelisikia vizuri kabisa Philbert. Nakuuliza swali, dada yangu yuko wapi? Dada yako gani ambaye unamuulizia? Namuulizia Vicky. Nashindwa kukuelewa Venansi, dada yako alishafariki mbona? Wewe ndio uliyemuua dada yangu. Alikuwa anazungumza pale Venansi. Philbert alitulia na kushusha pumzi ndefu na kisha akajibu.
Sijafikia kabisa kuwa katili wa kiwango kama hicho Venus. Nimemuua vipi dadako mimi? Nasikia walipata ajali wakati wanaelekea Dar es Salaam. Lakini pia poleni sana kwa msiba. Pole yako haiwezi kabisa kunisaidia Filibert. Nasema kwamba namhitaji dada yangu na mama yangu wote wawe wazima. Wewe ni Freemason Filibert. Nani asiyejua hapa mjini? Alikuwa anazungumza vile kwa jansi bwana Venansi. Tuhuma hizo nzito zilimfanya Filibert Makala atulie kidogo. Hakutaka kuweka neno lolote kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba Venansi asingemuelewa hata kidogo. Harufu ya bangi pia ilimfanya aamini kwamba Venansi alikuwa ameanza kudata. Kwa hivyo inawezekana kabisa kwamba hizo hazikuwa ni akili zake. Ni kwa nini ulituma watu wako waje kuniteka nyumbani? Alikuwa anauliza vile swali Venansi. Swali hilo bwana Filibert Makala hakulitarajia hata kidogo. Akababaika na kupata kigugumizi kulijibu. Nisingeweza kabisa kufanya kama hivyo Venansi. Kwa hivyo hizo sio taarifa za kweli kabisa. Una uhakika na hicho ambacho najibu? Kabisa ndugu yangu, sio za kweli kabisa taarifa hizo. Na usipoangalia huu mji wa Arusha utauona mchungu sana Filibert. Na nakwambia kweli kabisa kwamba sijawahi kuogopa kitu katika maisha yangu yote tangu nimezaliwa. Alikuwa anazungumza vile Venansi. Filibert hakujibu kitu. Alibaki alikuwa anamtizama tu bwana Venansi na kutikisha kichwa kuyakubali maneno ambayo alikuwa amezungumza. Akayachuja na kumeza fundo la mate tu. Unanielewa vizuri kabisa kile ambacho nazungumza Filibert. Wewe umekuja majuzi tu hapa Arusha. Sasa nakwambia wazi kabisa kwamba kama ukijifanya mjuaji utapotea. Nakwambia ukweli kabisa. Sasa tuachane na hayo. Nakupatia siku hizi 3. Nahitaji kumuona dadangu Victoria pamoja na mama yangu akiwa hai. Alikuwa anaendelea kuzungumza vile Venansi. Akamaliza mazungumzo yake na kisha kumtizama Filibert Makala kwa macho yaliyokuwa yanaonyesha kwamba alikuwa anamaanisha kweli hiki ambacho alikuwa anazungumza na hakuwa na utani kabisa hata kidogo. Mara baada ya kumaliza kumtazama akaanza kutembea kufuata mlango. Mimi sihusiki kabisa na kifo chochote Venansi. Filibert Makala alijiongelesha. Maneno hayo yalifanya Venansi ageuke. Nimekupatia siku 3. Alikuwa anazungumza vile Venansi. Ingawa bwana Filibert Makala alikuwa na umafia ndani ya damu yake, lakini sasa mkwara huu ambao Venansi alikuwa ameutoa hapa ulikuwa umemtoa jasho la pua. Hofu ilikuwa imemtanda na mapigo yake ya mbio yalikuwa na kwenda moyo. Alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kichwani mwake, hususan kujiamini kwa Venansi. Alikuwa ameshaanza kumwogopa na kumhofia, hasa akikumbuka kwamba alikuwa amewatuma watu wake wa kazi, lakini walienda kujeruhiwa vibaya sana. Akatazama bastola yake na kisha kuirudisha kwenye drawer ndani. Akatafakari na kisha kuchukua simu yake, halafu akabonyeza namba fulani. Kuna wazo kabambe lilikuwa limemjia, lakini hakuliunga mkono. Vipi, uko wapi? Filibert Makala alikuwa anauliza pale swali kwenye simu. Niko hima Moshi hapa mkuu. Venus alikuja ofisini kwangu. Alikuwa anahitaji kitu gani? Mambo yake ya bangi tu. Kwa sasa ni kitu gani kinaendelea? Kuna jambo limenijia kichwani hapa. Jambo gani mkuu? Tumpoteze kabisa huyo Venus. Alikuwa anazungumza pale Filibert Makala kwenye simu. Mara baada ya kuzungumza hivyo, ukimya wa sekunde 5 ukatokea. Alo, vipi, unanisikia? Bosi, kusema kweli kabisa hiyo sio kazi rahisi kama ambavyo nafikiria wewe. Kwa nini sio kazi rahisi? Kwa sababu tukio lililotokea juzi limeniweka pabaya sana bosi. Venus ni mtoto wa Arachuga. Magenge yote ya kihuni wanamjua. Kwa sasa wanatakiwa kuwa makini sana kila sehemu ambayo wanatembelea. Kilichotokea wote wanajua kwamba muhusika ni wewe. Kwa hivyo sasa unamaanisha kwamba unaogopa, si ndio? Kusema kweli kabisa bosi, binafsi naogopa ndio. Nimeshaanza hata kutishiwa maisha bosi. Waliniambia pia kwamba nikufikishie ujumbe. Alikuwa anazungumza vile huyo mtu upande wa pili wa simu. Filibert Makala akatulia kidogo. Maneno hayo ni kweli kabisa yalimtia hofu na wasiwasi.
Akakata simu na kuendelea tu kutafakari kwa kina. Shutuma za yeye kuhusika kwenye kifo cha Vicky pamoja na mamake mzazi zilimfanya akose kabisa raha Bwana Philibert Makala. Sura ya Venus namna vile ambavyo ilikuwa imejikunja ilijenga picha kichwani mwake. Alichofanya sasa kwa muda huo ilikuwa ni kuingia kwenye mtandao wa kijamii na kutazama ajali ilivyotokea. Alivyojua eneo gani ambapo ajali ilikuwa imetokea, akampigia simu dereva wake James Darrington ampeleke mkoani Tanga. Lini tunaelekea huko bosi? Ni leo hii. Jiandae sasa hivi tunaelekea Tanga. Philibert Makala alikuwa anazungumza vile na hakuwa anatania kabisa kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kweli kabisa, alizima kompyuta yake ofisini na kisha kusimama, ambapo alichukua bastora yake na kuichomeka kiunoni, akafunika na shati na kutoka nje, ambapo aliingia kwenye ofisi ya msaidizi wake Mary John. Nasafiri mara moja. Philibert alikuwa anazungumza vile. Mary John akamtizama bosi wake kwa muda kidogo. Ni wazi kabisa kwa kumtazama usoni alikuwa anaonekana kwamba hakuwa sawa hata kidogo. Hata hivyo, wakati mwingine hakuonekana akiwa hivyo, hususan wakiingia wakaguzi wa TRA ama TISS kufanya ukaguzi wa mahesabu. Lakini licha ya hivyo, siku hiyo alikuwa tofauti sana. Vipi lakini bosi, uko sawa? Mary John alikuwa anauliza pale swali. Katika wafanyakazi wote wa ofisi hiyo, Mary John alikuwa ni mfanyakazi pekee ambaye alikuwa amemzoea bosi wake. Philibert Makala hakuwa ni mtu wa mazoea na watu kirahisi rahisi, na alikuwa anaogopeka sana kwa sababu hakuwa anataka mchezo kabisa na mali zake. Chezea vitu vyake vyote, lakini sio uchezee mali zake. Ni mambo tu ya kawaida Mary. Petroli lita 10,000 zitakuja leo jioni hapa. Hakikisha zinaingia katika tenki kiukamilifu. Andikia tairi ya rubani za kubadilisha kwenye magari. In case mpaka kesho nitakuwa sijarudi, basi nipigie simu nikupatia maelekezo zaidi. Mara baada ya kuzungumza hayo, Bwana Philibert Makala alitoka nje ya ofisi yake. Uso wake ulikuwa umesawajika mno. Mkwara ambao alikuwa amepigwa na Venus ulikuwa umemtetemesha mno. Hata hivyo, kifo cha Vicky kilikuwa kinamtatiza na kilikuwa kinamuumiza sana katika moyo wake Bwana Philibert. Dakika 5 baadaye, akiwa bado kwenye mawazo, gari yake aina ya Range Rover Vogue ikasimama kando yake. Akatembea na kisha kuingia ndani kupitia mlango wa nyuma kushoto. Akamwamuru dereva waanze safari mara moja. Njiani Bwana Philibert Makala alikuwa na mawazo chungu mzima kichwani mwake na hakuwa anataka hata kula kabisa. Kutokana na uwezo mkubwa wa gari lake kukimbia, ndani ya masaa 4.5 tayari walikuwa wameshafika Tanga. Kazi ilikuwa ni kutafuta sehemu ambayo ajali hiyo ilikuwa imetokea. Babu, shikamoo. Dereva aliegesha gari pembeni na kisha kumsalimia mzee mmoja ambaye huyu alikuwa kando, akamuuliza eneo ambalo alikuwa anahitaji kuelekea. Hata mimi pia nataka kuelekea mitaa hiyo. Utaniacha pale mbele basi. Alikuwa anazungumza pale babu huyu na kisha kuingia ndani ya gari. Philibert Makala alipomuona huyu babu akamsalimia. Safari ikaanza mara moja. Hawakuchukua dakika 15 wakawa wameshafika katika eneo ambalo ilikuwa imetokea ajali. Ndio hapa mjukuu wangu. Babu alikuwa anazungumza vile na wote wakateremka. Philibert Makala akatembea na kisha kuchuchumaa, akatazama vipande vya vioo vya gari jinsi ambavyo vilikuwa vimepasuka pale. Alikuwa anahisi uchungu katika moyo wake kiasi kwamba machozi yakaanza kumtoka machoni. Poleni sana vijana. Kwani nyinyi ni akina nani? Aliyefariki katika hii ajali alikuwa ni ndugu yangu mzee. Philibert Makala alikuwa anazungumza uongo kama hivyo. Babu akatulia kidogo na kisha kuwatazama. Siku wakati ajali inatokea mimi nilikuwepo. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu. Maneno hayo yalimfanya Philibert amtizame huyo babu kwa makini. Na kwa sababu nimewaona kwamba ni vijana waungwana, basi wacha niwaambie ukweli kabisa kwamba hii haikuwa ni ajali ya kawaida. Siku zote duniani kuna binadamu wana roho mbaya sana. Ajali nyingi ambazo huwa zinatokea katika sehemu mbalimbali huwa zinakuwa si ajali za kawaida. Babu alikuwa anazungumza vile kwa masikitiko makubwa sana. Sijakuelewa mzee wangu, unamaanisha kitu gani?
Filibert alikuwa anauliza vile swali. Hakuna mtu yoyote aliyekufa kwenye hii ajali. Ni mambo ya ulimwengu tu wanangu. Mzee, bado sijakuelewa vizuri. Nini unataka kumaanisha mzee? Filibert alikuwa anauliza vile swali kwa mshangao wa wazi kabisa. Alianza kudadisi na kugundua kwamba huyu babu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Kwa sasa ajali ambazo huwa zinatokea katika maeneo haya huwa anaziona vizuri kabisa, na mara nyingi yeye ndiye ambaye huwa anatoa kibali. Kwa Filibert hivyo vilikuwa ni vitu vigeni kabisa kwake. Sawa, mambo ya kichawi alikuwa anayasikia ndio kila siku, lakini sasa akili yake iligoma kabisa kukubali kwamba eti Viki alikuwa yuko hai. Na kwa kuhakikisha tu hiki ambacho nazungumza vijana wangu, kuna binti pia alikuwa ndani ya gari, yeye bado yuko hai. Sijajua kwa wengine kama bado pia wako hai. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Filibert Makala alikuwa anahisi hata nywele zake za mwili zilikuwa zinasimama. Vipele vidogo vidogo vya baridi vilianza kumtoka mikononi kutokana na habari hiyo ya kumsisimua kwa kiasi cha kutosha. Akabaki alikuwa ameganda tu. Na ni vipi kama nikitaka arudi mzee? Sio rahisi kama ambavyo nafikiria kijana wangu. Kuna masharti magumu sana lazima yafanyike, na kuna matambiko mazito sana lazima yafanyike, ndipo anaweza kurudi. Mimi niko tayari kwa kila kitu mzee. Njoo siku ya Ijumaa. Ukifika hapa ulizia tu kwa mzee Mbita ni wapi, utaletwa. Mzee huyu alikuwa anazungumza vile. Mwili wake Filibert Makala ulimsisimka mno mara baada ya kupewa maelezo hayo. Alimtizama huyu mzee Mbita mara mbili mbili, na wakati mwingine alikuwa anafikiria kwamba labda pengine huyu babu alikuwa ni tapeli tu. Hata hivyo hakutaka kulipatia wazo hilo kipaumbele, kwa sababu zilikuwa zimebaki siku tatu ili kusudi hiyo Ijumaa ipate kufika. Tukielekea tena upande wa pili kule ofisini kwa Bwana Martin Chalamila, mbele yake Bwana Martin walikuwepo wanawake wawili sasa. Mmoja alikuwa amekaa pembeni kwenye kiti, alikuwa anasema kwamba alikuwa ni memba yake, na mwingine alikuwa ameingia tu ofisini kwake na amesimama. Martin akaishi kama vile alikuwa amepigwa na kitu kizito kichwani mwake, kwa sababu mwili wake wote ulikuwa ni kama umepigwa ganzi. Mdomo wake ulikuwa ni mzito kama mtu aliyekunywa uji wa magimbi. Na kilichokuwa kinamchanganya zaidi ilikuwa ni namna vile ambavyo Monica alikuwa anazungumza maneno hayo mbele ya Rahima kabisa, na hilo likamfanya Martin atokwe na jasho, akiamini kwamba ndege wake kivyovyote vile tayari alikuwa ameshapeperuka. Samahani bosi, kumbe kuna mgeni. Rahima akajikuta alikuwa anazungumza vile huku alikuwa na kigugumizi cha ghafla ambacho hata yeye hakuwa anaelewa kabisa kilikuwa kimetokana na kitu gani. Kusema kweli kabisa, Rahima moyo wake ulimuuma kwa kiasi cha kutosha. Ingawa kusoma alikuwa ajui, lakini picha aliweza kuiona mbele yake, na hakutaka kusikia kitu kingine chochote zaidi ya kugeuza na kufungua tu mlango. Akatoka nje. Martini alimtazama Monica kwa hasira za waziwazi kabisa. Alikuwa anaamini kwamba yeye ndio ambaye alikuwa ameharibu kila kitu, na hiyo ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba aanze kumtongoza Rahima upya kabisa. Kwa sasa Bwana Martini alikuwa anaamini kwamba kivyovyote vile ingekuwa ni ngumu sana kumwelewesha tena Rahima ili kusudi amuelewe. Monica, ondoka ofisini kwangu. Sawa Martini, mimi naondoka, lakini nikija wakati mwingine sitakuja hapa. Nitakwenda moja kwa moja kwa bosi wako kabisa ili waje sasa, ili kusudi nimwambie ukweli wa mambo, labda ataweza kunisaidia. Alikuwa anazungumza vile Monica, kisha akasimama na kuondoka, na huku alikuwa anamwacha Martin alikuwa anamtazama, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa ameshindwa kumuelewa huyu mwanamke. Alivyoona kashaondoka, alichukua simu yake na kumtafuta Rahima hewani. Matokeo yake simu iliita bila kupokelewa. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini hakukuwa na mafanikio. Na kwa sababu ilikuwa tayari imefika jioni, muda wa kuondoka, Martin akafunga kila kitu na kuchukua funguo za gari, ambapo aliingia ofisini kwa Rahima, lakini hakufanikiwa kabisa kumuona. Vipi Rahima kashaondoka? Alikuwa anauliza vile Martin. Ndio, ameondoka sasa hivi tu. Sawa. Martin alikuwa ni mtu mwenye haraka sana.
Alipiga hatua mbili mbili mpaka nje ambapo aliingia huku na kule. Akamwona Rahima alikuwa stendi upande wa pili wa barabara. Akavuka kwa haraka na kisha kumsogelea Rahima. Rahima, Maritini aliita kwa sauti ya chini na huku alikuwa karibu naye ili kusudi watu ambao walikuwa pembeni yake wasipate kusikia. Unasemaje Maritini? Rahima aliuliza vile swali kwa sauti ya ukali wa wazi kabisa. Mbona nakupigia simu hupokei kabisa simu zangu Rahima? Nilikuwa nakutafuta muda mrefu ili kusudi tuondoke wote. Unachekesha sana Maritini. Hebu naomba niache. Rahima please, naomba tuzungumze basi. Tuzungumze kitu gani sasa Maritini? Nakuomba sana Rahima, niko chini ya miguu yako tafadhali sana. Alikuwa anazungumza vile Maritini, lakini bado Rahima hakukubali ushawishi wa Maritini na kumbembeleza akimwimbisha nyimbo za kila aina. Ilikuwa ni sawa na kumpigia mbuzi gitaa ili kusudi acheze muziki. Maneno ambayo alikuwa anazungumza Maritini yalikuwa yanaingilia sikio la kushoto na kutokea sikio la kulia. Bajaji ambayo ilikuwa inaelekea Kariakoo iliposimama, Rahima akatembea kuifuata, lakini Maritini akamshika mkono. Maritini, nasema kweli kabisa kwamba nitakuitia mwizi sasa hivi hapa. Hunijui vizuri naona Maritini, si ndio? Rahima alikuwa anazungumza vile kwa jazba akionyesha kwamba ghafla tu alikuwa amebadilika. Na hiyo ilifanya Maritini aogope kwa sababu watu waliokuwa pembeni alikuwa anaamini kabisa kwamba wangemvamia kama tu Rahima angepiga kelele za kwamba yeye alikuwa ni mwizi. Jambo hilo kusema kweli kabisa likamfanya Maritini atafakari na akasitisha zoezi lake la kumbembeleza Rahima na kumwacha aingie ndani ya bajaji. Yeye akabaki alikuwa anaisindikiza tu kwa macho. Hakutaka kabisa kuamini kama ndege wake alikuwa amepeperuka kirahisi namna kama hiyo, na mkandarasi wa hayo yote eti alikuwa ni Monica. Aibu ambayo ilikuwa imemshika pale bwana Maritini haikuwa na mfano wake. Akatamani hata ardhi ipasuke aingie ndani yake, na umbali wa kwenda upande wa pili kulifuata gari lake siku hiyo ilikuwa ni kama kilomita 50, kwa sababu kitendo cha aibu ambacho alikuwa amefanyiwa pale barabarani na Rahima kimefanya ajione kana kwamba hana nguo hata moja katika mwili wake. Vile vile sasa akavuka barabara na kuingia ndani ya gari lake ambapo aliendelea kumpigia simu Rahima bila kuwa na mafanikio. Nenda kamlee mke wako Maritini. Na kumbe umetelekeza familia yako. Unataka kuja kuniharibia na mimi maisha yangu. Wanaume wote kumbe ni sawa tu. Hiyo ilikuwa ni meseji ambayo ilikuwa nasomeka juu ya kioo cha simu ya Maritini, na mtumaji alikuwa ni Rahima Abdul. Maritini akajaribu kujitetea kwa kuandika meseji mbalimbali, lakini sasa yote ilikuwa ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu ya sagike. Maritini siku hiyo hakutaka kabisa kurejea nyumbani. Alikuwa anajisikia mpweke sana. Kwa sasa aliamua kuegesha gari katika maeneo ya Sinza katika baa la Chanzi. Alikuwa anataka asuuze kwa mara moja kisha arejee nyumbani kupumzika. Alikuwa anaamini kabisa kwamba hapo angekula na kunywa. Alivyotulia, sura ya mpenzi wake Vicky ikaanza kumjia. Moyo wake bwana Maritini ulikuwa na muuma sana, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba Victoria kama angekuwa hai, basi huenda muda huo angekuwa naye nyumbani kama mke wake rasmi kabisa. Kuna jambo alikuwa amelikumbuka, akatafuta simu yake na kisha kumtafuta rafiki yake Benjamin Ngoi hewani. Vipi, uko wapi mida hii kaka? Nipo maeneo ya Kijitonyama huko Maritini. Sasa mimi niko Rachazi hapa Sinza, njoo tuzungumze mara moja. Sawa basi nakuja Maritini, nipatie nusu saa tu. Sawa. Mara baada ya kumaliza mazungumzo simu ilikatwa. Maritini aliagiza mzinga wa Grants na nyama choma, na huku alikuwa anamsubiria Benjamin Ngoi kwa hamu. Grasi ilivyofika ya pili simu yake ilianza kuita. Ngoi akawa tayari amefika katika maeneo hayo. Wakaonana na yeye akaagiza pombe kali, wakaendelea kunywa na huku alikuwa anazungumza mambo ya hapa na pale. Lakini sasa mimi sio mkaji sana Maritini. Tatizo lenu nyinyi matajiri ndo kama hili Ngoi. Hamtuli kabisa sehemu moja yani. Maritini alikuwa anazungumza vile. Mziki maeneo haya ulikuwa ni mkubwa kidogo, ingawa walikuwa wanasikilizana vizuri. Hapo ndipo sasa bwana Maritini akatoa hoja yake kuhusiana na Vicky, akiwa anahitaji majibu kutokea kwake bwana Ngoi. Ingawa anakumbuka vizuri kabisa kwamba alishawahi kumsimulia, lakini siku hiyo alikuwa anahitaji majibu ya kueleweka zaidi. Sikiliza vizuri kabisa Maritini, na nakumbuka kwamba nishawahi kukuambia ile jambo. Tafuta mtaalamu, mganga wa kienyeji.
Wewe unafikiri kwamba kuna watu walikuwa wanapenda harusi yako ifanyike Martini? Lakini mimi hayo mambo siamini kabisa kaka. Na ya shauri yako. Lakini umehitaji ushauri na mimi nimekupatia ushauri. Lakini Kwai alisema kwamba nimwombe sana Mungu. Kwai na yeye hana akili kabisa, mshaga yule. Simkubali hata kidogo. Ana mambo ya ajabu ajabu sana yule. Kuna siku najua tulitoleana bastora yule, ilikuwa kidogo kabisa tuuane. Sababu ilikuwa nini tena Ngoi? Hajakusimulia kitu gani kilitokea? Si rafiki yako yule au? Hajawahi kabisa kuniambia. Basi mwambie akusimulie kitu gani ambacho kilitokea. Martini, nitafute kesho, kuna sehemu na wahi, sawa? Bwana Benjamin Ngoi alikuwa anazungumza vile kisha akasimama na kuondoka zake bila kumaliza glasi ya whisky wala chakula ambacho alikuwa ameagiza. Martini akabaki na kuendelea kunywa tu pombe kali peke yake, na huku alikuwa anafikiria namna gani ya kumuimbisha Rahima ili kusudi akubali. Pale pale sasa alipata wazo tena la kumpigia simu Rahima, lakini ilimbidi asimame na kutoka pale kwenye kelele. Simu iliita mara moja tu na kisha kupokelewa. Martini, naomba uache kabisa kunisumbua tafadhali sana. Siwezi kabisa kuacha Rahima, na unajua vizuri kabisa kwamba nateseka katika moyo wangu Rahima. Siwezi kuacha kukusumbua. Uko wapi? Niko maeneo ya nyumbani hapa Rahima. Upo na nani? Niko mwenyewe. Alikuwa anajibu vile bwana Martini. Kufuatia hapo kimya kifupi kilitawala na kisha Martini akarejea kwenye laini. Rahima, naomba nisamehe sana kusema kweli. Naomba nipatie nafasi ya kujieleza basi. Na kupatia dakika moja. Naomba nikuone basi. Mimi sasa hivi au? Na huyo mke wako je? Mimi sina mke darling, please. Mimi sio darling wako Martini. Uache kabisa kuniita majina ya ajabu ajabu. Rahima, tafadhali sana naomba nikuone. Kwako ni wapi? Mimi niko Ubungo. Nielekeze basi. Alikuwa anazungumza vile Rahima kutoka upande wa pili wa simu. Martini alikuwa ni kama vile haamini vizuri kwamba huyu ambaye alikuwa anazungumza naye kweli alikuwa ni Rahima, yule ambaye alikuwa amemtolea ruga chafu pale barabarani mbele za watu. Kwanza mpaka pombe ambazo alikuwa amekunywa zilikanta. Hakuwa anataka kabisa kuamini kama Rahima angemuelewa kirahisi namna kama hivyo. Kwa hivyo sasa pale pale akaingia ndani ya gari na kisha kumpatia maelekezo ya kina. Kwake hiyo ilikuwa ni sawa na mbuzi kufia kwa muuza supu. Moyo wake Rahima ulikuwa na muuma sana kusema kweli. Hakuwa anajua kabisa ni kwa nini hali hiyo ilikuwa imemtokea kwa kipindi hicho. Lakini alivyowaza sana akajua kwamba wivu wa mapenzi ndio ulikuwa unamnyanyasa moyo wake. Mbali na kumnunia sana Martini, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anahisi kwamba kulikuwa na nyongo ilikuwa imetumbukia. Aliwaza vitu vingi kweli kweli na hakutaka kuamini kabisa kwamba Martini alikuwa na mke na tena alikuwa na mjamzito kama vile. Vitu vingi sana vilikuwa vinapita ndani ya kichwa chake Rahima. Akajiona jinsi vile ambavyo alikuwa amezoeana na Martini, wakipiga stori mbalimbali na kufurahi. Siku hiyo alivyorejea kwake alijitupa kitandani na kuanza kulia kwa uchungu, kwa sababu hakutaka kabisa kuamini kwamba eti alikuwa ameenda kuumizwa kwa mara nyingine tena. Simu za Martini ambazo alikuwa anapiga vile ambavyo zilikuwa zinaingia kwenye simu yake alikuwa anaziona vizuri tu muda wote, lakini hakuwa anataka kabisa kupokea. Lakini mbali na hapo hakupenda kabisa kuendelea kunyanyasa moyo wake. Alipokea simu yake bwana Martini na kisha kuiweka sikioni. Kitendo cha Martini kuzungumza kwenye simu hiyo, moyo wake Rahima ulitetemeka. Alikuwa anahisi kama vile alikuwa amepigwa ganzi ya mwili mzima. Hakutaka kabisa kuamini kama kwa Martini tayari alikuwa amenasa. Alikuwa na ulaumu sana moyo wake kwa kupenda mapema namna kama hiyo. Ombi la Martini lilikuwa waonane usiku ule ule. Kwa mara ya kwanza alisita kidogo, lakini baadaye akajikuta alikuwa anakubali bila kupenda. Kitendo cha kuelekezwa wapi ambapo Martini alikuwa anaishi, pale pale Rahima akaingia bafuni kuoga, akavaa suruali na baibui juu yake, akajipulizia marashi kidogo. Ulikuwa na usiku wa saa 4. Akatoka nje. Bahati nzuri alikutana na bajaji na akaipiga mkono. Kaka, naomba nipeleke Ubungo. Ubungo ni kubwa dadangu. Dereva wa bajaji alikuwa anazungumza vile kwa sababu Ubungo ilikuwa ni kubwa.
Ni maeneo ya Ubungo Maziwa pale kaka. Poa, haina noma, twenzetu. Bajaji iliwashwa na safari ikaanza mara moja, na huku kichwani mwake Rahima alikuwa anatafakari namna mambo yalivyokwenda kwa kasi na kujikuta alikuwa ameangukia kwenye ulimwengu wa mapenzi kwa mara nyingine tena. Alikuwa na ulaumu sana udhaifu wake wa kupenda mapema. Alafu zaidi na hilo alikuwa ni mwepesi kuumia aliyejawa na wivu mkali. Na kwa sababu barabara ilikuwa ni nyeupe kabisa usiku huo, walijikuta ndani ya dakika 15 wako Ubungo Maziwa tayari. Rahima akatoa simu na kisha kumtafuta Maritini hewani. Simu ilivyopokelewa akaomba azungumza na dereva bajaji. Naam kaka, nakusikia. Ndio napajua vizuri kabisa kaka. Kwa hivyo nimlete hapo, si ndio? Unasema kona kwenye nguzo ya kwanza? Basi poa poa, haina noma kabisa chief. Dereva wa bajaji mara baada ya kupewa maelekezo kwenye simu akamkabidhi Rahima simu yake na kisha akaanza safari ya kuelekea huko ambako alikuwa ameelekezwa. Haikuwa ni mbali sana na hapo. Bajaji ilisonga mbele na kukunja kushoto ambapo kulikuwa na nguzo ya umeme, akakunja tena kulia kisha akasimama. Mwanaume mrefu kiasi mwenye mwili wa wastani akajitokeza pembeni na kisha kusimama kwenye mlango wa bajaji na kisha akampatia ujira wake dereva bajaji. Karibu sana Rahima. Maritini alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtazama Rahima ambaye huyu alikuwa nyuma ya bajaji. Alikuwa anashangaa tu mithili ya fundi saa aliyepoteza nati. Rahima akashuka na kisha kubaki alikuwa anatazamana na alikuwa anaitazama tu bajaji vile ambavyo ilikuwa naondoka. Karibu sana Rahima. Maritini alikuwa anazidi kuzungumza vile. Lakini Maritini, sitoka kabisa hapa. Rahima alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kidogo ya ukali iliyochanganyikana na wivu. Usijali kwa leo Rahima. Nitakurudisha mpaka nyumbani. Hata usiponirudisha tu itakuwa sawa. Rahima alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa jaziba. Maritini akaongoza mbele, Rahima alikuwa nyuma yake. Mtaa ulikuwa unawaka pande zote na kufanya kuwe kama mchana. Hata ungedondosha sindano ndogo ingeonekana vizuri kabisa. Hawakutembea sana, wakasimama nje ya geti jeusi. Maritini akasukuma mlango, lakini Rahima akasita kuingia. Vipi tena Rahima? Siwezi kuingia ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mkeo. Rahima, nisikilize mimi basi. Mimi sina mke na wala sijawahi kabisa kuoa. Naishi mwenyewe hapa. Unaniongopea Maritini? Rahima alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya kudeka. Maritini akalijua hilo, akamshika mkono na kisha kumvutia ndani na kisha akafunga geti. Wote sasa walianza kutembea. Rahima alivyofika katika mlango wa kuingilia sebuleni tena akasita, akawa kama ameganda hivi. Rahima, ingia ndani bwana, nakuomba please. Vinywa leo vimesisimka Maritini. Sasa hivi au? Ndio. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Na ni kweli kabisa kuna vitu Rahima alikuwa ameanza kuhisi, na hali hiyo alikuwa anaelewa kabisa ni kwa nini ilikuwa imemtokea. Hakutaka kuuliza, alisubiria tu muda mwafaka ufike na kisha kuingia ndani na kuona namna ambavyo vitu vya thamani vilivyokuwa vimepangwa pale sebuleni. Kulikuwa na TV kubwa kabisa inchi 65, kulikuwa na masofa ya gharama, lakini pia pembeni kulikuwa na friji kubwa milango miwili, yani American door. Akachagua sehemu moja wapo ya kukaa na huku alikuwa anatupa macho yake huku na kule, akiwa anaendelea tu kuikagua sebule hiyo iliyokuwa safi na iliyokuwa na vitu vya gharama pia. Jisikie huru kabisa Rahima. Unakunywa kinywaji gani? Maritini alikuwa anauliza vile swali. Mimi sinywi chochote mpaka utakaponiambia Maritini. Kukuambia kitu gani tena Rahima? Ulichoniitia? Alikuwa anazungumza vile Rahima. Hapo sasa bwana Maritini alishusha pumzi ndefu, lakini kabla hajasema chochote Rahima akauliza swali. Nani wanakuja kwa kufanya usafi humu ndani kila siku? Alikuwa anauliza pale swali wa Rahima, na hilo lilikuwa ni swali la mtego. Weekend huwa nafanya usafi mimi mwenyewe. Hata hivyo naishi peke yangu tu na ndio maana unaona kusafi. Wanaume mnakuaga waongo sana Maritini. Eneo hizi ni pazuri sana. Mpatie hongera wifi kwa sababu ni msafi. Rahima, Naomba nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea leo. Kipi? Ulichokiona pale ofisini kwangu? Mbona sijasikia kitu Martini? Alikuwa anazungumza pale Rahima. Martini alikuwa anawaelewa vizuri kabisa wanawake wako vipi. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Rahima alikuwa amesikia kila kitu ambacho Monica alikuwa anazungumza pale ofisini. Na kilichokuwa kinatakiwa hapo ni yeye kujishusha na kujieleza, na katika maelezo yake asije kujichanganya hata kidogo. Naomba nikwambie ukweli wote Rahima. Niambie kama uko tayari kuupokea. Wewe sema chochote tu. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Martini aliwaza kidogo, hakuwa anataka kukurupuka kwenye maongezi yake kwa sababu hakuwa anajua kama huo ukweli utamweka huru ama ndio utamharibia zaidi kila kitu. Yule dada uliyemuona pale ofisini ni kweli kabisa alikuwa ni mwanamke wangu wa zamani. Niliachana naye muda mrefu sana Rahima. Alinitenda vibaya sana kiasi kwamba nikikumbuka alionifanyia, moyo wangu unaniuma sana kusema kweli kabisa. Lakini nashangaa tu leo amekuja mpaka ofisini na anasema kwamba ana mimba yangu, kitu ambacho naamini kwa asilimia zote 102 kwamba sio cha kweli. Martini alikuwa anazungumza vile na alikuwa ametunga nusu uongo nusu ukweli. Rahima akamsikiliza na kusubiri amalize kila sentensi. Hakutaka kabisa kumkatisha maelezo yake. Mara baada ya hapo akataka kuaga na kuondoka zake, lakini Martini akamzuia. Lakini ni usiku sana sasa hivi Rahima. Kwa hiyo kama ni usiku, mimi hapa kuna vyumba viwili vya kulala. Pumzika, asubuhi nitakupeleka mpaka nyumbani. Hapana Martini, naomba niende. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Japokuwa Martini alijieleza sana na kumwimbisha Rahima kila nyimbo, akimwambia kwamba alikuwa anampenda kutoka ndani ya moyo wake, lakini bado hakujibiwa chochote kile. Zaidi tu Rahima alikuwa anahitaji kuondoka zake, akisema kwamba usiku ulikuwa umeingia. Basi naomba nikusindikize Rahima. Martini aliona kwamba simlazimishe sana, akamsindikiza mpaka nje ambapo walipanda ndani ya gari na kisha kumpeleka mpaka ambako alikuwa anaishi, ambako ni Sinza Vatican. Paki hapo. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Kwani unaishi wapi? Naishi kwenye nyumba ile pale mbele. Kwa nini nisikupeleke mpaka pale ili kusudi ukishuka unaingia tu ndani? Hapana, hapa hapa panatosha Martini. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Ni kweli kabisa Martini hakubisha, lakini katika upande mwingine wa shilingi alikuwa anahisi labda pengine Rahima alikuwa anaishi na mwanaume. Kwa sasa alikuwa anahofia kwamba ataonekana. Alivyomshusha tu akaanza kumfuatilia nyuma nyuma na gari. Alivyoona Rahima alikuwa ameingia ndani, akashuka na kuanza kutembea kwa miguu mpaka ukutani ambapo aliona taa zilikuwa zinawashwa. Hapo ndipo aliamini kwamba kumbe Rahima hakuwa na mtu mwingine ndani. Akarejea ndani ya gari na kisha kurejea nyumbani. Tukielekea tena upande wa pili, kundi la wachawi lilikuwa limeshikwa na hasira za wazi kabisa usiku wa leo. Ilikuwa ni mara baada ya Viki kuwatoroka kwa kutaja jina la Mungu wake. Walijilaumu sana kwa kutokumpatia dawa ya kumpumbaza. Kwa hasira ambazo wachawi hawa walikuwa nazo usiku huu, kusema kweli kabisa, kama wangempata Victoria, basi wangempatia adhabu kali mno. Juu zilikuwa zinaonekana nyongo sita na fisi wawili. Zote hizo zilikuwa zimebeba wachawi, na huku alikuwa anapiga filimbi kuwaita wachawi wengine, kumaanisha kwamba kulikuwa na dharura ilikuwa imetokea. Vumbi lilikuwa linatimka na kelele za wachawi zilikuwa ni nyingi kiasi kwamba Viki alikuwa anaogopa. Alikuwa anakimbia huku akiwa anasali tu na kumwomba Mungu wake, kwa sababu hakutaka kabisa kurejea katika mateso kama hayo. Ingawa alikuwa amechoka ndio, lakini alikuwa anazidi kukimbia tu kusonga mbele, na huku alikuwa anaparamia miti na miba. Damu zilikuwa zinamvuja katika miguu yake, lakini hilo hakulijali. Pori lilikuwa ni kubwa sana tena la kutisha. Alikuwa anaamini kwamba wanyama pori wakali watakuwepo katika pori hilo na kumtafuna, lakini kwake ilikuwa ni mara mia aliwe na wanyama wakali kuliko kurejea tena kule kwenye kundi la wachawi. Akiwa katika kukimbia akajikwaa kwenye jiwe na kuanza kuporomoka kama mpira, na huku alikuwa anabiringika na kujigonga kwenye mawe na miti. Alipofika mwisho wa ukingo akaishiwa nguvu kabisa za kusimama na kusonga mbele, na huku alikuwa anatambaa tambaa tu kwa mikono.
Akaendelea kumwomba Mungu wake ili kusudi amuokoe. Akajitahidi kusimama na kutembea zaidi, lakini alishindwa kwa sababu alijikwaa tena kwa mara ya pili na kuanza kuporomoka kwenye mlima. Aliporomoka mpaka chini kabisa na kujibamiza kwenye jabali kubwa. Hapo hapo akapoteza kabisa fahamu. Hakujua kabisa kitu gani kiliendelea. Mara baada ya muda kupita, Vicky kuna kitu ambacho alianza kuhisi. Kulikuwa kuna kama kitu ambacho kilikuwa kinampumulia usoni na kuanza kumlambalamba. Vicky alikuwa tayari amerudiwa na fahamu zake mara baada ya masaa mengi kupita, lakini hakutaka kabisa kuyafumbua macho yake. Alimuomba sana Mungu wake asiwe amerejeshwa katika mikono ya wachawi tena kwa mara nyingine. Alikuwa anakemea tu jambo hilo kimoyomoyo. Mara baada ya kufumbua macho yake hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Mapigo yake ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kwa kasi kubwa. Macho yake aliyatumbua. Kifua chake kilianza kupanda juu na kushuka chini kwa hofu. Chatu mkubwa ambaye alikuwa mbele yake alikuwa anamtisha kwa kiasi kikubwa. Ni wazi kabisa kwamba chatu huyo alikuwa na njaa kali na ilikuwa ni lazima tu ammeze. Mambo mengi alikuwa anamchanganya sana Vicky, kwa sababu roho yake ilikuwa kikangoni kwa kumezwa na chatu huyo ambaye sasa alikuwa anajisogeza karibu yake. Maswali mengi yalikuwa yanapita kichwani mwake kwamba huyo chatu alikuwa ni chatu wa kichawi ama alikuwa ni chatu wa kawaida tu wa porini, kwa sababu asubuhi ilikuwa imefika na alikuwa katikati ya miti mikubwa ya kutisha porini. Alivyotaka kusimama akashindwa kabisa. Hapo ndipo akajua kwamba kiama kilikuwa kimefika, kwa sababu chatu huyo alikuwa tayari kashamviringisha na alikuwa anajivuta ili kusudi ambane mbavu na kisha ammeze vizuri. Kila pale ambapo Vicky alikuwa anajitahidi kujitoa kwa chatu huyo, ilikuwa ndio kwanza kama anampatia nafasi chatu ya kuzungusha mkia wake. Pumzi taratibu zikaanza kumuisha na alikuwa anahisi maumivu makali sana katika sehemu za mbavu. Ni wazi kabisa kwamba angeenda kumezwa kwa sababu hakukuwa na msaada wowote ule. Akafumba macho na kusali akisubiria tu kifo cha kumezwa na chatu. Lakini ghafla kuna mlio wa risasi ulisikika pale pale na kufanya ndege waruke huko na kule angani. Risasi tatu zilikwenda kumsambaratisha chatu kichwani. Zilikuwa ni shabaha makini kabisa, na ni wazi kabisa kwamba mlengaji alikuwa ni mzoefu kwenye shabaha. Nahitaji msaada. Sauti hiyo ya Vicky ilikuwa nasikika, na kisha wanaume watatu wakashuka kutoka kwenye gari Land Rover na wote walianza kukimbia kuelekea pale ambapo chatu mkubwa alikuwepo. Kazi ya kumtoa chatu kwenye mwili wa Vicky ilianza mara moja. Chatu alikuwa ni mzito sana, haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Ilikuwa ni shughuli pevu iliyowatoa jasho wanaume wale watatu. Ndani ya dakika 15 walikuwa wameshafanikiwa kumtoa chatu na kisha kumvuta Vicky pembeni, ambaye tayari alikuwa amepoteza tena fahamu. Vipi, bado anapumua? Jamaa mmoja alikuwa anamuuliza pale swali mwenzake mara baada ya kumuona alikuwa ameweka sikio moja juu ya kifua cha Vicky. Sina uhakika kama bado anapumua. Hapa sasa tunatakiwa kumpeleka hospitali. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyo, na hilo lilikuwa ni wazo ambalo lilifanywa kazi dakika hiyo hiyo. Watu hawa ambao walikuwa ni wanne na wote wakiwa na wazungu, wakiwa na mwenyeji wao mmoja ambaye alikuwa ni dereva, walizungusha gari na safari ya kurudi kule ambako alikuwa ametoka ikaanza mara moja. Haikuchukua dakika 15 walikuwa tayari wameingia katika hospitali. Wakaeleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Vicky akaingizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Mimi naitwa Kat. Hakikisha huyu binti anakuwa salama. Nambari yangu ya simu hii hapa. Unaweza kuisave Kat. Mzungu huyu ambaye alikuwa anaitwa Katz Bernard alijitambulisha pale hospitalini. Alikuwa ni mzungu mweusi mwenye swaga na maneno yake alikuwa anayazungumza kwa kuyamong'onya tu. Alikuwa anampatia daktari maelekezo kwamba Vicky akiamka basi ampige simu mara moja kwa sababu atakuwa jirani na maeneo hayo. Alipotoka nje akakuta wenzake walikuwa wanamsubiria, akaingia ndani ya gari na kisha kuondoka zake. Huku hospitalini Vicky alikuwa anaendelea tu kutibiwa. Fahamu sasa zikaanza kumrejea taratibu na kumbukumbu zikaanza kujivuta. Nesi aliyeingia zamu jioni hiyo alishtuka sana kumwona Vicky. Hakuwa na uhakika kama ni kweli alikuwa ni yeye ama alikuwa anamfananisha, kwa sababu nywele zake zilikuwa nyingi na alikuwa na kucha ndefu sana katika mikono na miguu yake. Vicky, nesi huyo alikuwa anazungumza vile.
Kumbukumbu ya kukimbiwa jana usiku akiwa na wachawi wenzake zilianza kujenga taswira kichwani mwake nesi huyo. Pale pale sasa kutaka kupoteza muda, akasogea pembeni na kisha kumtafuta shangazi Mama Emi hewani ili kusudi wapate kumrudisha Viki katika ulimwengu wao wa kuzimu. Ni wazi kabisa kwamba hata huyu nesi wa hapa hospitalini naye alikuwa ni mwanachama katika lile kundi la wachawi. Tukirejea huku Dar es Salaam, Bwana Martin Chalamila alikuwa anaendelea tu kumwimbisha kila siku mrembo Rahima Abduli amkubalia kwa mpenzi wake. Hata hivyo hakuwa na maneno matupu. Siku zote alikuwa anamjali kupindukia. Zawadi mbalimbali kama vile nguo nzuri, viatu pamoja na cheni alikuwa anamzawadia kisura huyo, na ilikuwa ni kila weekend lazima ampeleke sehemu tofauti tofauti kujivinjari. Alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa ili kusudi kupalilia njia yake ya kukubaliwa. Kwa takriban wiki mbili nzima Martini alikuwa anapigwa kalenda tu, lakini bado hakuchoka. Alikuwa anazidi kumlainisha Rahima na alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku moja Rahima angeingia kwenye anga zake. Na kusema kweli kabisa alikuwa anampenda mno na alikuwa ameshaanza kumsahau kabisa Viki wake taratibu taratibu. Hata hivyo Bwana Martini alikuwa anaamini kabisa kwamba Rahima angeweza kumsahaulisha aliyopita, kwa sababu tu walikuwa wamezoeana sana na walikuwa ni marafiki wa karibu sana. Kusema ukweli kabisa mimi sitaki kuumia tena Martini. Nilikuwa naomba tuendelee tu kuwa marafiki kama hivi ambavyo tupo basi. Siku zote Rahima alikuwa anaendelea tu kusimamia msimamo wake kwamba wawe marafiki tu. Siku hiyo alikuwa pamoja na Martini na walipanga siku hiyo washinde nyumbani, wale wanywe na kupiga stori za hapa na pale. Siku hiyo Rahima alikuwa tofauti kabisa na siku nyingine. Hakuwa amevaa baibui lile ambalo alikuwa anapenda kulivaa. Nywele zake za singasinga zilikuwa zinaonekana wazi kabisa, na alikuwa amevaa kaptura fupi maarufu kama bika, ambayo hiyo ilimchora vizuri kabisa umbo lake kidogo. Jambo hilo lilimfanya Bwana Martini azidi kunyanyasika zaidi. Kusema kweli kabisa Rahima, siku zote naamini kabisa kwamba wewe ndiyo mke wangu mpendwa kabisa ajaye. Lakini mimi ni kama dada yako Martini. Alikuwa anazungumza vile Rahima. Waliendelea tu kupiga stori za hapa na pale, lakini ndani ya dakika mbili hadithi zikaisha, wakabaki walikuwa wanatazamana. Martini akaanza kujisogeza taratibu, akamvuta karibu na kisha kumshika shingo, ambapo alianza kumnyonya shingo Rahima. Mguno aliopiga Rahima haukuwa na mfano wake. Martini hakuishia pale, akaingiza mkono wake ndani ya brauzi ya Rahima, akashika chuchu zake ambazo zilikuwa zimesimama dede, na hicho kilikuwa ni kitendo ambacho kilifanya Rahima aanze kujinyonga nyonga, na huku alikuwa anatoa miguno. Hali hiyo ilimfanya Martini ajione mshindi, lakini hakuishia hapo. Mkono wake taratibu akaanza kuupitisha kwenye tumbo la Rahima, na huku alikuwa anazidi kushusha chini zaidi. Akapapasa kitovu kidogo na kuzidi kushuka chini kabisa. Alivyotaka kupitisha ndani ya ikulu ya Rahima, Rahima akabana miguu yake, lakini Martini akaendelea kumlainisha taratibu na taratibu kabisa. Rahima akaachia miguu yake, mkono ukaingia ndani ya ikulu ambapo kulikuwa na chemchem kiasi, kumaanisha kwamba mgodi ulikuwa tayari kwa ajili ya kuchimbwa. Hakutaka kuleta papara Bwana Martini, akaendelea kupima oili tu kwa kutumia vidole vyake taratibu. Martini, please. Stop, Martini. Rahima alikuwa anazungumza vile kwa malalamiko, akiwa anatolea sauti puani kabisa na huku macho yake akiwa ameyafumba. Rahima alikuwa hoi kabisa, hajiwezi tena. Alikuwa anahisi kama vile damu yake ilikuwa imeacha kutembea katika mwili wake. Kila vile ambavyo alikuwa anataka kuinua mkono wake alikuwa anashindwa kabisa, na alikuwa anatolea sauti yake puani bila kujijua. Raha ambazo alikuwa anahisi kwa hiyo mipapaso ambayo Martini alikuwa anampa hazikuwa na mfano wake kabisa. Katika kutamaki bila kujijua akajiona hana nguo hata moja. Hata hivyo, kwa hatua ambayo alikuwa amefikia, hakuwa na kauli ya kusema chochote zaidi tu alikuwa anatamani Martini aendelee na zoezi hilo ambalo alikuwa anamfanyia, na alikuwa anahisi kwamba alikuwa ameota mabawa na alikuwa yupo katika sayari nyingine kabisa. Kilichomfanya Rahima apige kelele zaidi ilikuwa ni mara baada ya miguu yake kutanuliwa huko na kule. Akahisi kitu kama cha moto kilichokuwa na maji maji kilikuwa kinalamba ikulu yake.
Bila kutarajia akashika kichwa cha Martini na kisha kukikandamiza ndani ya mgodi ili kusudi aendelee kupiga deki vizuri. Mambo hayo kwake Rahima yalikuwa ni mageni kabisa, na ndiyo maana alifumba macho yake na huku alikuwa anaendelea kuongea maneno yasiyoeleweka. Raha ambayo alikuwa anaisikia Rahima muda huu, hata kama angeambiwa kwamba nyumba inawaka moto kwa hivyo akimbie nje, asingesikia kabisa. Martini, nakupenda Martini, please. Usiniache. Usiniache Martini. Rahima alikuwa anazungumza vile tu mwenyewe, lakini Martini alikuwa anaendelea tu. Hakuwa na papara kabisa wala hakuwa anasikia kile ambacho Rahima alikuwa anazungumza, kwa sababu ndege alikuwa wake, haikuwa na haja ya kushika manati. Lakini pia kuna wakati ambao Rahima alikuwa anaongeza sauti hiyo. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kitu kama tango kilikuwa kinaingia ndani ya ikulu yake taratibu. Alianza kuhisi joto la ajabu ndani yake. Pale pale akaanza kuweweseka na huku alikuwa anamkumbatia Martini kwa nguvu. Sekunde moja alikuwa tayari ameshafika Kitonga, lakini Martini akazidisha kasi akiwa anaelewa kabisa kwamba Rahima bado alikuwa na kiu kubwa. Akaanza kumtomasa chuchu na huku alikuwa anazilamba. Mashetani ya Rahima yakaanza kupanda upya. Mtanange huo uliendelea na walivyoona sofa linawabana wakalala chini kabisa kwenye kapeti ambalo lilikuwa na manyoya. Mechi ikaendelea tu kama kawaida, na kuna wakati Rahima alikuwa anahisi kuchoka, lakini utamu ambao alikuwa anaupata ulimfanya anogewe na alikuwa anapagawa mno. Martini alivyoona Rahima tayari alikuwa ameshachoka, akamweka kifo cha mende sasa chali, na huku mguu mmoja akiwa ameweka begani kwake. Taratibu alikuwa ananyonga kiuno na kupiga push up. Sekunde kama 15 baadaye akaanza kugugumia kama dume la njiwa na kisha akatulia tuli juu ya kifua cha Rahima. Wawili hawa ambao walikuwa wanatenda dhambi ya uzinzi hawakuelewa kabisa usingizi uliwapita saa ngapi. Lakini walipokuja kushtuka walijikuta wako juu ya kapeti uchi wa mnyama kama walivyozaliwa. Rahima alijihisi alikuwa amechoka sana, lakini sasa alijisikia aibu sana kujiona alikuwa vile. Lakini pia hakuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Akavuta nguo yake na kisha kujifunika, na huku Martini naye alikuwa anachukua box na kuelekea chumbani. Kama utahitaji kuoga basi bafu lipo huku. Martini alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaishiria kwenye korido. Alikuwa anaelekea chumbani kwake na kumwacha Rahima akiwa katika mawazo mengi kichwani kwake. Vitu vingi sana vilikuwa vinapita ndani ya kichwa chake muda huu. Nyonga, mapaja pamoja na shingo vyote vilikuwa vinamuuma. Lakini pia mbali na hapo alikuwa anajihisi alikuwa ni mwepesi kwa kiasi cha kutosha. Moyoni alikuwa anakiri dozi aliyopewa ilikuwa ni nzito, na hakukumbuka kabisa mara ya mwisho alifikishwa kileleni lini, na hata alivyokuwa anafikishwa huishia ni mara moja tu. Lakini siku hiyo alikuwa amekwenda mizunguko minne kwa pamoja. Bado akili yake ilikuwa inachambua vitu vingi kweli kweli. Hata hivyo hakujilaumu kwa kitendo cha kujirahisisha namna kama hiyo. Alikuwa anahofia kuonekana kwamba ni maharage ya Mbeya, yani maji mara moja tu kwa Martini. Na ndio maana alipomwona Martini amefika sebuleni akawa mkali. Ni kwa nini umenibaka Martini? Rahima alikuwa anauliza pale swali kwa ukali. Rahima, lakini mimi sijakubaka. Haikuwa ni kwa ridhaa yangu Martini. Umeniwekea nini kwenye kinywaji mpaka ukanibaka? Sijaweka chochote Rahima. Nitaenda kukushtaki polisi Martini. Umenibaka. Na kama ndio unavyowafanyia wanawake wako, mimi sio hivyo kabisa Martini. Rahima alikuwa anazungumza kwa sauti ya ukali. Hakuwa anataka kabisa kuonekana yeye ni mrahisi, na ndio maana alikuwa anatoa kauli za vitisho kama hivyo na kumfanya Martini apate wasiwasi. Bafuni ni wapi nikaoge niondoke zangu sasa hivi? Bafuni ni huku. Martini alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamshika bega. Usinishike Martini. Firauni ni mkubwa kabisa wewe. Rahima alikuwa anazungumza vile kwa jaziba na kujifanya kwamba alikuwa amenuna na kuchukia. Vitu vingi sana vilikuwa vinapita kichwani mwake, hususan penzi na Martini ambalo hili kusema kweli kabisa hata yeye alikuwa amelikubali. Na alikuwa anatamani pale pale bafuni Martini aingie na kisha waendeleze mechi ambayo alikuwa amecheza. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa amenasa tayari kwa Martini. Alipomaliza kuoga akajifuta na taulo. Changamoto ambayo ilikuwa inamkabili ilikuwa ni kubadilisha nguo ya ndani, yani chupi.
Rahima alikuwa ni mwanamke msafi sana, hajawahi kuvaa nguo ya ndani zaidi ya siku moja, na ukizingatia kwamba siku hiyo chupi yake ilikuwa imechafuka sana. Alichofanya ilikuwa ni kuanza kuifua akiwa bafuni, akaianika dirishani na kutoka, na huku alikuwa na taulo na huku juu alikuwa amevaa fulana, akanyosha mpaka sebuleni. Inabidi sasa ule kwanza dina ndio nikupeleke nyumbani Rahima. Hapana Maritini, naondoka sasa hivi. Rahima alikuwa anazungumza pale kwa jaziba, lakini sio kwamba alikuwa anamaanisha. Alikuwa anatingisha tu kiberiti kama kawaida yake, na alikuwa anapenda sana kubembelezwa na kudeka. Please, nakuomba usubiri kwanza Rahima, nitakupeleka mwenyewe kabisa mpaka nyumbani. Saa ngapi? Hata usiku tu nitakupeleka. Hapana, kuna nguo yangu nasubiri ikauke mara moja na kisha niondoke zangu. Jikoni ni wapi? Nipeleke. Bado Rahima alikuwa anazungumza vile kwa jaziba tu muda wote. Maritini alikuwa anajiona kwamba yeye ni mshindi kwa kiasi fulani. Akampeleka Rahima jikoni ambapo alimwonyesha pia kila kitu na kisha akamwacha huko jikoni. Masaa, dakika na sekunde vilikuwa vinazidi kusogea. Rahima bado alikuwa jikoni kule kule. Alipomaliza akanyosha mpaka sebuleni, akajiachia kwenye kochi kiasarasara. Jambo hilo likamfanya Maritini ashindwe kabisa kuelewa kwamba huo ulikuwa ni mtego ama ilikuwa ni makusudi tu amekaa kama hivyo. Maritini akajikaza kisabuni kwa sababu mapaja ya Rahima yalikuwa nje nje. Hata hivyo usingizi ulimpitia Rahima pale pale akiwa juu ya sofa, na alikuja kuzinduka saa 3 za usiku. Rahima akiwa kitandani, kitu cha kwanza kabisa alijichungulia na kujishika kama hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika. Hakujua kabisa yuko katika chumba gani, lakini pembeni yake kulikuwa na friji dogo, lakini pia kulikuwa na kabati la nguo pamoja na mlango wa bafuni. Akajua kabisa kwamba bila shaka yuko katika chumba cha Maritini. Rahima alikuwa anajua kabisa kipindi yupo usingizini, Maritini alimbeba kutoka kule sebuleni kwenye sofa mpaka chumbani, lakini hakuwa na uhakika kama walifanya chochote ama vipi. Akajigusa katika ikulu yake kwa mara ya pili tena, na wakati anaendelea tu kutafakari, mlango ukafunguliwa. Nimefikaje hapa Maritini? Rahima alikuwa anauliza pale swali kwa ukali kidogo kama kawaida. Nimekuletea chakula Rahima. Maritini alikwepa swali ambalo alikuwa ameulizwa. Na sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 3 za usiku. Please naomba nipeleke nyumbani. Sawa, lakini kula kwanza. No, nimeshiba Maritini. Kula kidogo tu tafadhali sana Rahima. Alikuwa anazungumza vile Maritini. Akaanza kumbembeleza sasa kama kawaida. Kwa upande fulani Maritini alikuwa ameshajua udhaifu wa Rahima ilikuwa ni kudeka, na kama akimbembeleza basi analegea. Ni kweli kabisa alianza kumbembeleza, na bahati nzuri ilikuwa kwake bwana Maritini, kwa sababu ni kweli kabisa Rahima alilainika na kuelewa somo. Akala akiwa hapo hapo kitandani, akaletewa na maji ya kunywa, na kuanzia hapo Rahima hakutaka tena kugusia masuala ya kurejea nyumbani. Maritini akajiongeza, akaingia kitandani na kisha kuzama kwenye dimbwi la mahaba, na tena kiulaini kabisa. Tukielekea tena upande wa pili, katika mtihani mkubwa ambao alikuwa anaupitia bwana Philbert Makala ulikuwa ni huo. Masharti ya mganga yalikuwa ni mazito na magumu mno kuyatekeleza, ilikuwa inahitaji moyo, na ukizingatia kwamba yeye alikuwa ni tajiri mkubwa kabisa mwenye jina zito, leo kuhusishwa kwenye masuala ya kishirikina kama hayo ingemharibia sana jina lake na kumpatia skendo chafu. Ni kweli kabisa Philbert alifanikiwa kupata kitovu cha mtoto mchanga aliyekufa siku 2 kama ambavyo alikuwa ameagizwa na mganga, pamoja na vidole viwili vya maiti iliyofikisha siku 2 pia. Haikuwa ni kazi rahisi hata kidogo. Kazi hizo ilimbidi awatafute watu amfanyie. Alifanikiwa, na kilichobaki ilikuwa ni kutafuta shilingi milioni 1 ya mzee Mbita ili kusudi yeye akanunue mifugo mingine kwa ajili ya kutambika na kufanya kafara ya damu. Philbert Makala alifanya hayo yote bila kumshirikisha Venansi. Kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa haamini, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, alikuwa anahisi kwamba alikuwa anaamini kwamba ni kweli kabisa Viki alikuwa hai, lakini katika mazingira ya nguvu za giza. Nisubiri hapo nje. Mzee Mbita, mganga wa kienyeji, alikuwa anazungumza vile kumwambia Philbert Makala. Ilikuwa ni usiku wa siku hiyo.
Kisha yeye akaingia ndani ya kibanda chake ambacho kilikuwa na shuka jekundu na nje kulikuwa na mafuvu ya watu. Moshi ulianza kutoka ndani ya kibanda hicho na kumfanya Filibert atandwe na hofu. Alikuwa anataka kuondoka, lakini upande mwingine ulimwambia kwamba inabidi amalize kile ambacho amekianza. Kwa sasa akapiga moyo konde akiwa anasubiri atoke kinachofuata. Tukielekea tena upande wa pili, mzungu mweusi Bwana Katz Bernard jioni ya siku hiyo alirejea tena pale hospitali ili kusudi kujua hali ya Vicky ilikuwa inaendeleaje. Alikuwa anatamani sana kujua msaada aliotoa kama ulizaa matunda ama vipi. Ingawa wenzake walikuwa wanamshangaa sana kwa kile ambacho alikuwa anafanya, lakini yeye hakujali kabisa. Mimi sijali kabisa kile ambacho mnasema. Mnaweza kuniacha tu hapa peke yangu, na kama mkinihitaji mnajua nilipo ni wapi. Alikuwa anazungumza vile huyo mzungu. Jibu hilo alikuwa analitoa mara baada wenzake kumwomba waondoke wote. Katz Bernard alitoa msimamo wake, akashuka ndani ya gari na kuingia ndani ya hospitali hiyo, ambapo aliomba kuonana na mgonjwa wake ambaye alikuwa amemleta asubuhi ya siku hiyo. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri, inaitwa Nilikufa Nikafufuka.